The former governor for Kiambu, William Kabogo. William Kabogo, tulikuona ukikampenia William Ruto. Ukasema ya kwamba William Ruto yeye ndiye atakaa president next, the fifth president of the Republic of Kenya. Hatukukataa. Sasa amekataa kukuappoint somewhere kwa government yake. Sasa hivi unakuja kusema ya kwamba hamkusikia William Ruto, hamkusikia Uhuru Kenyatta akiwawarn. Na nyinyi mlikuwa mnasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, hajui Kenya anaongea. Sasa hii sasa umekuja kwa Kameme FM kuconfirm ya kwamba Uhuru Kenyatta aliwaambia ila hamkusikia. Wacha kudanganya Wakenya. Kwanza anza kuomba msamaha, sababu wewe ndio ulianza kumislead watu wa Mount Kenya ya kwamba William Ruto ni kijana ambaye atafanya kazi nzuri. Sasa hii unakuja unasema kwamba Uhuru Kenyatta aliwaambia msielect huyu changili anaitwa William Ruto. Sababu gani? William Ruto amekataa kukuappoint katika government yake. Ambia Wakenya ukweli. Kama saa hii ungekuwa appointed somewhere kwa government ya Ruto, ungekuwa unaongea hivi? Angalia kina Ferdinand Waititu, they were campaigning for William Ruto. Saa hii wako wapi? Wanalilia chooni. Sasa unajaribu kutuambia nini, William Kabogo? Ambia Wakenya ukweli, uconfess kutoka Mount Kenya wa kwamba ulifanya makosa kwa kusupport huyu changili ambaye ni mwizi. Alafu ndio tuone what next. Huwezi kuja hapo na tuambie ujinga, ati sasa hii ndio umeona. Kwani hiyo kitambo hukuwa unaona ama nani alikuwa na macho yako? Wacha kudanganya Wakenya. Kama saa hii ungekuwa appointed somewhere, ungekuwa unapigia William Ruto debe ya kumkampenia 2027. Saa hii sasa ndio umeanza kuona ya kwamba William Ruto amewacheza. Na sometimes I fail to understand what's wrong with these leaders. Mtu ana engineer unatolewa kwa kiti ya ugavana, alafu unamkampenia, baadaye anakudump, ndio unaanza kuona huyo mtu ni mbaya. Mbona hukuona hiyo kitambo? Sometimes you have to think. Ati sasa naambia watu wa Mount Kenya waliacha akili nyumbani. Ati Uhuru Kenyatta hakuwawarn vizuri. Kwani alikuwa anawaambia, alikuwa anataka awaambie inua miguu juu ama pandisha miguu ili mwambie kutoka chini ndio msikie? He warned you, akamwambia kwamba watu wa Mount Kenya, hapa ndio tunaona kwa mzee ndio kuna amani, mkakataa. These leaders walimislead watu wa Mount Kenya. Sasa ndio umekuja kuona ya kwamba aliwaambia mzuri. My friend, tupe break. Sisi hatuna shida, tuko comfortable na Nyanza. Sisi tuko comfortable na Raila Amolo Odinga. Nyinyi endelea kulia. Hata nashindwa huu Raila shida yake ni nini? Wacha ende relax, ende kama ni Dubai, ende kama ni America, arelax, akule starehe yake huko na Ida Odinga. Sisi hatuna shughuli, tumezoea hii maisha. Wacha Wakenya tusuffer, tusikie hiyo uchungu. Lakini Wakenya wanasahau. Ikifika 2027, Wakenya ni wale wale. Wakenya ni wale wale, watasahau kenye wamepitia. William Ruto atakuja na pesa 2027. Fungua machama, fanya hii, fanya hii, tumetenga hii, tufanye hii. Tena mtamuelect. Ndio mtasumbuka, mtalilia chooni. Sisi watu wa Nyanza tumezoea, hatujaikaa kwa serikali kwa hii miaka yote, na tunafurahia. So ni kitu ya kawaida. But wa Mount Kenya nyinyi mtaendelea kusuffer. Kama hamtaki kujiorganize, mtafute kama ni presidential candidate asimame 2027, mpate kiti moja hapa na pale, ndio 2022 mkae na president wenu, mtajua mjui. Endelea tu kuserve huyu jamaa. Endelea tu kumheshimu, ati yeye ni Mungu, yeye ndio msema ukweli. My friend, mtahangaika. Msiseme hatukuwaambia. Achana na William Ruto, hakuna kitu mwenye mna benefit kutoka kwake. Angalia saa hii mnahangaika, sisi tuko tu sawa. Kama mnafikiri tunapembelezana, anza kuwa na mind yenye iko very sharp, mwanze kubadilika. Ati mnaambiwa Raila ni mganga, Raila si binadamu, Raila si nini. My friend, saa hii Raila, nyinyi ndio mnalilia baba Raila Amolo Odinga awasaidie. Na kitambo kama mnasema Raila Amolo Odinga ni mbaya. Akina Sabina Chege wako wapi? Walikuwa watu wanafanya tu matako hapa na pale, wanasema ati Raila tosha. Saa hii wanajifanya hapa sasa wako William Ruto. Umalaya kwa kisiasa. Hatutaki upuzi kama huyo. Lazima tukae na msimamo. Tuone viongozi ambao tunachagua. Si leo umeolewa na huyu, kesho umeolewa na ule, kesho kutwa umeolewa na ule. Huyo ni umalaya wa kisiasa. Wacha kwanza tuwe watu wako na msimamo. Kama mimi ni mtu wa ODM, siwezi hama mtu wa ODM. Ideology gani William Ruto yenye anasema hii ni ideology zake zenye zinaweza nivuta niende kwake? Wacha kuenda kwa chama sababu umepewa pesa. Wakenya saa hii Angalia Ruto anaendelea kuregister watu wa Kenya, anawahonga pesa, wanajiregister katika chama cha UDA. And then maisha ikiwa mbaya, mnasema hapana, maisha ni mbaya, tumechagua Ruto mbaya. Kama saa hii ukiwa mwana UDA, huwezi ama uende kuregister kwa ODM sababu ashakufunga, hakuna penye unaenda. Alafu mnakuja hapa mnachichocha sasa tunatoa William Ruto kwa kiti ya 2027. But in the real sense usha register. Unajaribu kutuambia nini sasa? Kuwa ngangari na kuwa na msimamo katika chama chako. Kama ni UDA, stick kwa UDA. Kama ni ODM, stick kwa ODM. Nayo ndio msimamo wangu kama mwana ODM.